Mimi nimechoka, nataka tu nipumzike.
We.
This is very serious.
Na Liaga pia mnamuuliza nini? Liaga kijana anajituma, hana ubaya na mtu, anafanya kazi ya Mungu ya kuokoa watu.
Vijana wadogo tu.
Mbona mnamuuliza nini?
Nakuta mama mzee ako pale, tapeli, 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 mwizi fake.
Mwizi. Alafu ni kadogo. Haka ni kadogo.
Unajua sisi kama we ni mwanamke na unaolewa na mwanaume hapa duniani, sisi kwa sheria yetu ya Illuminati hatualau vitu kubwa kutu, hatutaki wanaume wenye vitu kubwa. Kwa hivyo ukifika tunabadilisha inakuwa kadogo.
So hiyo ndio kazi yenu.
Ilikuwa kazi yangu saa hii sio.
Sasa ulikuwa uende huko sasa ukaniharibie jina. Ndio sasa mafans wanichukie wawapende kuje
Nasikia hii ilikuwa mega.
Tulikuwa tumeagree na Malaika aingie live aseme nakuja, na mimi nikuje huku kwako nikuingize kwa Illuminati nikubebe.
na huyu sasa.
Kwa hivyo tukiwa live yake ashtukanie tu tuko na wewe na umefika na unaongea ukweli. Hivyo ndo tulikuwa tumepanga.
So wewe ulikuja kuingia live yake ukiwa huku?
Haya.
We
Nilikuja nimchukue nimbebe twende na yeye kwa live ya Malaika. Akifika atakuwa amekunywa hizo dawa zetu na amekubali. Atafika tu na aanze kuropoka mwenyewe.
Shindwe.
shida pepo.
Oh, ndio sasa watu wanichukie.
Ndo watu wa mimi aim yangu huku nilikuwa nimetumwa huko waseme meeting with Gaddafi, ndo watu wakungoje. Alafu wakikungoja huko na mimi nikuje huku kwako nikubebe tuingie na wewe huko live mwenyewe uconfess. Hivyo ndo tulikuwa tumeamua.
We.
Hey.
Wewe ukiona mtu anajiongelesha yeye mwenyewe anaongea 5 ama 6 hours non-stop, huyo sio mtu unaweza nini.
We yeah, that is a problem. That is a problem.
Lakini nataka kushukuru Mungu aliniondoa. Mungu alinionyesha the right direction.
Hapo ulikuwa kwa shida bwana.
Ningekufa mapema bwana.
Hapo ulikuwa kwa shida. Hey. My brother.
Karibu nikuwe marehemu.
We
Ningekuwa marehemu haraka sana.
Ungekuwa unalia kila siku hapa.
the devil is a liar. Hey.
Na sasa naweza fanya aje waache kushinda wakinitaja? Sababu sitaki kutajwa tena na wa Illuminati mimi.
Watakutaja.
Kile utafanya wewe endelea tu kusaidia watu. Saidia tu watu venye pia mimi ulinisaidia. Enda missions kama hizi na watu kama akina Pastor Nancy. Wacha Pastor J pia tu, muende tu muendelee kusaidia watu, kuombea watu. Hiyo tu peke yake ndio itafanya watu wazidi kuwapenda, watu wazidi kuamini. Na sasa mkiendelea kuokoa, hata venye mimi mmeniokoa hivyo, watu watawaamini zaidi. Tena tuende tutafute akina Charles pia wao muwaokoe, kina Ibrahim muwaokoe. Mkifanya hivyo watu watazidi kuokoa na nyinyi.
Anakuanga na msichana mwingine anakuanga na kichwa inakaa ngwashe imekanyagwa na tingatinga.
Pardon? Pardon?
Ati pardon.
Anakaa gosi.
Kuna msichana mwingine hapo alikuwa ameajiriwa na Jay hapa.
Anakaaje?
Mtu kichwa yake inakaa ni kama sijui hadi saa zingine unaangalia mtu hivi unakuta.
Anaitwa Bwiguredo.
Unaangalia tu mtu hivi unaangalia sasa mtu mwenyewe anaharibia mtu hana afya. Anashinda sijui nini na nini ni yeye anajua sijui nini. Hana afya, ukimwangalia hana afya.
Anaulizaga je atakufa lini?
Ukiangalia kichwa yake ngwashe imeoza.
Aende mazishi yake. Ni ngozi. Ni hizi na wewe.
Si eti nini?
Ngozi.
Huyu msichana anaitwa Miriam huyu.
Kazi ni kushida akitaja je.
Wanashida hapa wakitaja J kila siku, J senior, J senior. Sijui mazuri, mara sijui nani.
Wanamuita wanasema Pastor Mwizi.
Eh?
Kuombea watu. Huyo ameingizwa huyo. Ama huyo mjui?
Kuna wale wenye tunataka saizi tuko kwa mission ya kutafuta watu. Kwa hivyo wakishatosha certain number ndio sasa tunawapeleka, tunawafanyia registration. Tunawabaptize na damu, wanakunywa pia damu, ndio wanakuwa washajiunga na sisi.
Me, what I think, eh? I think umesema utatuonyesha kwenye wako.
Nitawaonyesha.
Na leo nimeona kwa simu umesave master. Where is master?
Ile simu yake ingine iko hii. Hiyo imekataa kunini hiyo tutatumia.
Master ni nani?
Master ndio danga.
Mpea aweke nini huko.
Hebu weka. Nipee hii mic. Kuna message hapo niliona. Ikanistua.
Na hapa wanawake wenye wanapayuka wakiongea ni nini? Wajua ni wale hawana mabwana wote.
Huyu master ni nani?
Master ndio mkubwa wetu. Nakuanga na namba.
Ati you did a good job, but don't try to fail the mission. But stop using my name Gaddafi. Use your name. That is where the difference is coming between me and you. Our aim is to get 1,000 fans from that crazy and foolish man to join our cult. We? Kamwambia, make sure when you reach there, you spread all the blood, and if you mess, the blood will change to be. We? Akamuuliza, what if they call pastor? Make sure you manipulate pastor and try to give him or her the blood. And stop calling pastor, you know, it's prohibited from our church. Akaendelea chini akamwambia, how much will you give it to me? Because last time, remember, you promised to give me 90 million after bringing the two people who are close to this Senior Dave team. Akamwambia, I know you tried. I will compensate by the end of this month. Our mission is to make sure we get 1,000 followers who will join our church and believers. Don't fail the mission. We? So master ni nani?
Master ndio mkubwa wetu.
So sisi weka hii simu.
Mungu atusaidie sana.
So kuna master pia. Nani hao ulipeleka huko?
Ibrahim na Charles.
Ibrahim wako Illuminati kweli? Hiyo si ni uongo.
Kwani wewe unakuanga huko?
Jesus.
Wewe unasema uongo, wewe unajua huko.
Watu walikuwa mateka juzi. Uliwatoaje kwenye walikuwa?
Nilienda mwenyewe na vijana wangu tukawatafuta. Hiyo siku hatukuwapata. Kwa hivyo nikatuma vijana wengine ndio wenye waliwapata wakiwatoa mahali walikuwa.
Na Champe wameenda wapi? Kwa sababu wakati pastor ameingia wamepotea. Wameenda wapi?
Wamerudi kwa bahari.
Wamepotea hivyo, wameenda sasa hivi.
Mlikuwa umekuja na gari?
Tukikuja mission ya kubeba mtu hatukujangi na gari.
We?
Mnakujaga na nini?
Tunakujanga tu na dawa na nguvu zetu zenye zitatufanya tukikushika tunapotea na upepo.
So venye ulikuwa unanipea pesa, nilikuwa niende.
Kwanza sio pesa peke yake unachukua. Pesa inakufanya utoke nje uanze kukimbia. Ukishatoka nje uanze kukimbia, kuna kuanga na spirit yetu in the air. Hiyo sasa ndo inakuja ina kubeba.
We?
Sasa tulitaka utoke hapa uingie nje uanze kukimbia. And then spirit yetu kwa hewa itokee ikuchukue.
Hao mafansi mumeingiza huko wanaweza fanya nini ndio wakombolewe kutoka kwa Illuminati?
Ehe.
Maombi kama ya Pastor Nancy yenye imeniokoa mimi pia ndo inaweza saidia. Na nyinyi wenyewe mtoke hapa muende huko muone kama mtawezana na nguvu za Danga.
We?
Sasa Danga ni nani? Who is the Danga sasa? Anaitwa Danga, Danga.
Danga.
Anakaanga wapi?
Huyo atokangi nje.
Ni Tanga ama Danga?
Danga. Atokangi nje. Anashinda yeye anakaaga tu kwa kanisa, amekaa kwa kiti. Inaitwa devil chair. Hapo ndo anakaanga the whole time.
We?
We. So aim yenu ilikuwa kumaliza mapasta.
Mapasta
Hamtaki tuhubiri, hamtaki tuombee watu.
hatutaki.
We.
Sasa tuko na shida gani?
Ama ndio maana pia Pastor Kiengei anapigwa hivyo pia. Ati kanisa yake sijui imepatikana nini.
Ni wote, nakwambia mapastors wote ni kama sasa shetani ameinuka wote,
Mpaka Pastor Kiengei mnamuuliza nini?
Hatutaki aombee watu.
na asifanye compassion.
Asifanye compassion.
Hmm?
Guy. We. Yaani mnataka kumaliza mapasta wote. Mtawale nchi.
Ni mapastors wote mpaka Kimani, hata Kimani mnamuuliza nini? Wanakuru na kina Harrison.
Waache kuombea watu.
Ay. We? This is serious. But hakuna mtu ataweza kumaliza injili. Hata wakati waliua Kristo wakafikiria wameshinda, kumbe badala yake injili ilisonga mbele. Wasikie na wasikie kabisa, hakuna mtu ataweza kumaliza injili,
We. Sio rahisi man.
sio rahisi.
So this is the mission, Satan mission, eh? To destroy everything.
To destroy anything good.
Unajua hata kuna wimbo ya Kikuyu pia nilisikia imeibwa, sijui kanitha gutire Ngai.
Ehe.
Kwa chache hakuna Mungu Ngai.
Na mtu anaimba vizuri sana, ni kama hajawahi pelekwa kanisa.
Yaani kwani tuko dunia gani?
Tuko dunia ingine shetani anataka kutawala.
Pastor Joshua mnamuuliza nini?
Tunataka tu akuwe mmoja wetu.
Apostle Joshua
So ndio maana mnampiga.
ndio mna right center.
Kuna mtu mwenye tumetuma commission ya kwenda kumgeuza ajiunge na sisi. Lakini huyo mtu alishindwa juu mtu wetu mwenye alienda kwa Pastor Joshua hakuwahi rudi kwa Brotherhood.
Oh, aliokoka.
Ni kama aliokoka, hakuwahi rudi.
Aya, mpaka mnatuma watu wanaenda kwa makanisa kuharibia, kujaribu mapasta.
Huwa tunatumanga.
Guy.
Kuna mtu tulikuwa tumetuma kwa Pastor Joshua lakini hakuwahi rudi. Sasa
Na Pastor Elijah mnamuuliza nini? So mmepanga mission ni kuondoa mapasta. Na sasa okay, after sasa mmetumaliza, mlikuwa mjinufaishe na nini? Ama after watu wenye wanafanya kazi ya Mungu wametoka kufanya kazi ya Mungu, kufanya public ijue kuna Mungu mbinguni, mlikuwa mfanye nini?
Dunia ibaki haina msimamo, watu wakuwa wali lose faith kwa Mungu kabisa. And then sasa tuweze kupata, tumechukua watu wengi sana na kanisa yetu inakuwa kubwa kuliko ya Mungu.
What?
Why are you guys targeting YouTubers?
Because they are helping people na sisi hatutaki hivyo.
Ni mnataka watu wateseke kabisa.
Guy.
Mnataka watu wateseke kabisa, mtaki watu watasaidiwe.
Tunataka watu waumie,
Oh my God.
Oh, wanataka Kenya ikuwe
watu
And I believe that.
Illuminati.
waishi huko kwa vichaka, wasijenge manyumba mazuri, yaani watu waendelee tu kuumia. Hivyo ndo sisi tunataka.
Kuteseka.
Tuone watu wakigeuka wenda wazimu, watu wengine wakikosa hata venye wanajisaidia, magonjwa nini. Sisi tunataka dunia ikuwe hivyo.
We? It is terrible.
So job mmepanga.
Tulikuwa tumepanga.
Nasikia walikuwa mmesema mlikuwa mwende final nini? Hiyo mlikuwa mnaita mega.
Tulikuwa tuende Mega.
Hiyo inaitwa finish kumaro.
Hiyo ilikuwa sasa ya kugeuza mafans wote wawachukie. Mafans wote wenye wanabaki kuamini wasiwaamini. Mafans wote wakuwe na ugomvi na nyinyi.
Ilikuwa inaitwa Omega?
Kwa inaitwa Mega Live.
We? Mega live.
Na ndio maana nilikuwa nimekujia huku.
We?
Pia nilikuwa nikitoka hapa niende kwa Pastor J, pia yeye ni mbebe.
Pastor J.
Pastor J. Nilikuwa nikubebe wewe, nikupeleke kwa live. Alafu niende kwa Pastor J nimbebe, pia yeye nimpeleke live. Na pia nilikuwa niende nibebe Pastor Nancy, pia yeye nimpeleke live.
Ni ukweli gani nilikuwa niende kusema?
We?
Tapeli, tapeli.
Ndio maana wanakuja na hiyo slogan, eh?
Tapeli. Slogan ya kishetani.
Mfunguliwe.
Huyu mama mwenye alikuwa amenikidnap pia aliingizwa huko.
Kuna mtu tulituma aende amsalimie na dawa, ndo
Nani huyo? Huyo director huyo. Mwana.
tulikuwa tumetuma Dante.
Also plan yake ni kuingiza hao watu wote ndio sasa watu wanichukie wampende.
Siri ni wajaribu kufanya vile, unaona, wanataka ichue wale watu wenye uliwasaidia. Waone au kuwasaidia ni wao wanataka. Unaona hata wakiweka na manamba zao pale wanasema ukitaka kusaidia mtu fulani msaidie sijui through hii namba sijui nini nini. Wanajaribu kuonyesha ya kwamba wewe haukuwasaidia, ni wao wanajua kusaidia.
Kusaidia.
Unaona? Mimi naweza kumbuka vizuri mahali umetoa huyu kijana mwenye ako na meno fake huyu. Kama yeye anaweza kugeuka hivyo aanze kuongea sijui nini kama hiyo. I'm very surprised.
Nilimpata chini ya bed. Nilimpata chini ya bed kwa huyu. Akigonga bibi yake. Sasa hivi anajaribu venye atafanya afunike.
Usiongee hiyo story.
So mlikujaje ukamuingiza huko? Hey. We. Hey. Jesus Christ.
Mtu mwenye amesaidiwa, nataka mjue hao watu ni tapeli, hao watu sijui nini. Unaangalia mtu mwenye anaongea unasema sasa huyu.
Dante vile tulikuja tukakosana, tukakuja tukapatana na yeye, tukakaa tukasolve maneno. Kwa hivyo venye mimi niliingizwa kwa hii Illuminati, tukasign Dante kama agent wetu kwa hii ofisi ya Senior Dave. Tulimfanya akuje Dave ampe kazi. Na sasa yeye tukamweka huku kama spy. Atuchukuliange evidences kila siku. Hivyo ndo tulikuwa tumepanga. Na evidences zake zikuwe zikikuja kwetu, kama ulikuwa unafanya kitu real, zipinduke zikuwe kitu yenye sio real. Kama ulikuwa unasaidia mtu ipinduke ikuwe unatapeli mtu. Sasa hizo ndo evidences tulikuwa tunataka. Na hizo evidences zilikuwa tuanze kuziexpose, tuziexpose ndo watu wazidi kuwachukia. Kwa hivyo Dante tulikuwa tumemleta huku a spy, na ndo maana sasa akatoka ili akuje sasa aanze kutupa evidences ya kumaliza watu.
Sasa si na sasa si
Na sinasikianga alikula kademu akapata kaswende.
nani?
Wacha tu niache kuongea.
Nani alipata kaswende?
Huyu meno hakuna.
Hii.
Mambo ni ngumu.
We?
Na sasa juu mmetumia the word acting, tapeli, conman. Sasa hivi mnataka kutumia jina gani? Si mlete hata jina lingine geni juu hizo tumezoea. Hizo mmeongea sana.
Tumeintroduce Masuruai na Katumbili
Aya.
Ehe, leta ingine hiyo hiyo yenye imekuja sasa, hiyo isha nini? Imezeeka. Mlete ingine.
Kanono.
Hiyo tumezoea.
DCI wa Mafrimbanya.
Oh. Yaani mimi nilikuwa pale mtu akaniona kwa TV nikiwa uchi akasema anunue masuruali.
Sasa tunakuita DCI Masuruali ama DCI Mafrimbanya.
Ati?
DCI wa Mafrimbanya.
Mafrimbanya.
Senior.
So hiyo ni majina ya kwenu. Mimi mnaniita Katubili.
Na Kanono.
By then niliambiwa hiyo jina Kanono ni jina ya kishetani.
Mafans wako walikuambia?
You even told me.
Hey.
Na ndio maana kila kitu inaanzianga ka ka da. Unasikia? Ma. Si ndio pepo nyeusi. Taibika ikiwa po nini?
Huyu masuruali.
Jua ikiwa saa 8 ya mchana.
Kabisa.
Unless you kill our God. Ile siku ataua Mungu. That is will be the end of us. But kama hawezi kuua Mungu, hamuwezani na sisi bana.
Mungu atoki. Ni kama Mungu anatoka kijiji yao.
Mm? Mm?
We?
Ni wale wanajua wale watu truthful men and women of God, ni wao wanajua.
Wamewapima kabisa.
Anaitwa Jane Wambui. Unajua hata hiyo jina yake ya malaika ni kubandika, sijui kusema sijui alikuwa nini na nini.
This is pesa hata ni mafake. The mighty name of Jesus. Nafaa mjue Mungu. Wewe umeamua kuokoka sasa.
Sawa, ukiokoka utaweza kuhubiria wale wengine.
Taweza.
Utaweza kukua pastor.
Warudi kwa
My friend,
Na mbona huwa na target tu wale watu ambao wanaweza mtumikia Mungu?
vile huyu jamaa amekuwa na kiburi, ile kiburi yote alikuwa anaongea akijijaza kwa nini, ni wewe ama ni nani?
Hiyo nguvu ukiitumia kumtumikia Mungu. Si watu wengi sana wanamjua Mungu bana.
Huyu alikuwa mwingine. Sio sasa utakuwa kiumbe kipya.
Na Bravo anauliza nini mtoto wenyewe mwenye ameteseka, ameteseka, ameteseka.
Bravo tulimtuma mission na yeye mission akadivert akaanza kukua anataka kuokoka.
So badala ya nyinyi kudiscuss kitu ya maana vile atapata kazi, unasema sijui amefanya nini na nini na nini, hata hajakula mshahara yake ya kwanza.
Na huyu Mark alitoka huko ama bado ako huko?
Nani?
Huyu Mark.
Mark. Sasa Mark una discuss Mark hapa, kuna akili timamu.
Bado ako huko ama najua naona hiyo timu yote.
Mark pia ako.
Mark anaitwa Nyatindo.
Yaani shetani
Jina yake ya huko ni gani?
Tunamuita Tom.
Tom. Mnapatananga lini?
Sijapatana na yeye sana. Sababu kila mtu anakuanga kwa kategori yake. Saa yenye tunaomba tunaombanga in levels. Kuna wale wenye wameenda kwa ajili ya reason fulani, kuna wenye wameingia kwa reason fulani. Kwa hivyo tunaombanga in different levels.
Okay. Watu wamjue Mungu bana.
Ni watu wamjue Mungu.
Yaani watu, imagine watu wanamobilize kutukana mapasta.
Ni watu we
Kwani watu wamekuwa Mungu pia?
kumobilize. Hey.
You know I'm not getting this.
Unajua mimi nilikuwa nimejitolea kutukana.
Na wanapanga wakutane wamalize haraka.
Badala ya kutusi hawa, badala ya kutusi hawa. Mimi niko pale na wako na namba yangu, warushe tu matusi hapo, wanitukane vile wanataka. Unaona? Alafu unatusi yule mtu mwenye amewahi kukuombea. Eh?
Na kwani huko kwenu hakunanga pesa? Kwa sababu huyu unaita Dante, sinasikia na shida akinbox mademu mafans alipiwe nyumba.
Unajua kila mtu anaenda na reason yake. Mimi nilienda kwa ajili ya pesa.
Kisema mamake ako njaa.
Sasa Danda alikuja kwa ajili ya kutaka wanawake.
Dante
Inakuwa kila mtu na reason yake.
Oh. So yeye ndio maana na shida akinbox mademu, nitumie lunch, nilipie nyumba.
Yeye anataka mtu wetu, Mungu wetu Danga ampee wanawake. Yeye hakuja kwa sababu ya pesa.
amekuwa bibi ya nuru ya uzima.
Oh, ndio maana wanawake wengi sasa wako pale. Okay.
Na yani apende wanawake.
Unasikia na shida inbox. Ya today. Mademu wajichunge sana bana.
Kazi ni mbaya, wako na kuchafua.
Stella alienda wapi? Yuko tu ama alienda wapi?
Yuko tu.
Stano wako huko?
Stano ako huko.
Si umpigie simu alete Ibrahim.
Vile mmeniombea hivi namba zangu haziwezi ingia huko.
Sasa wamejua already.
Wameshajua.
Stella ni nani? Stella ni nani?
This is too much. Yeah, too much. Aki. We? Mega. Mutu tumalize. Labda mlituita. We? God is faithful. Kwa kufichua siri kama hizi. Mungu ni mwema kwa kufichua siri kama hizi.
Na sasa niulize, what about our family? Are they safe?
They are safe. Sisi hatunanga haja na familia. Wewe ndo tukisha kuingiza, wewe ndo unatupea mmoja wenu kama sacrifice. Contract yako ikiisha na unataka kuendelea kuwa na sisi, unapeana mtu mwingine.
We?
Mungu sasa ukitoka usirudi tena.
Sitarudi tena.
Kwa shetani hakuna kitu utaweza kujifaidi. Kwa shetani ni loss.
We. Mimi najua hata nimechanganyikiwa sana kwa sababu ya hii maneno.
Maneno ni ngumu.
Nashindwa kwa nini soksi zangu ziko wapi? Pastor, unajua mambo ingine inanistuanga sana kwa sababu unashangaa, unashindwa mtu kama wewe mnaulizana na yeye nini?
Aki. We. Sawa, nataka tu wasikie Senior Dave yuko kwa YouTube kabisa.
Logbook yangu ya gari iko wapi?
Nitakuletea.
Oh my God. We.
Ulituma mtu.
Nilituma mtu.
Hiyo pesa mlinipea ilikuwa ya huko?
Haikuwa ya huko.
Eh?
Haikuwa ya huko.
Eh. Ilikuwa ya nani?
Wewe uliona kama ni pesa real, lakini sio pesa real.
Na si ilisaidia.
Inaendanga hivyo.
Eh?
Ikifika kwa watu kama nyinyi inakuwa real. Mnaweza itumia, mnaweza nunua kile mnataka, lakini kwetu ni fake.
We.
After this atapewa holy water na ombewe.
Yeah, na 90.
Amjue Mungu. Kai. We, hii vita nayo ikuangi rahisi man.
Haikuwa rahisi.
Eh? Yaani unabishana na watu ambao wamekupangia mabaya.
Mm.
Sasa uko una tayari kuokoka?
Watu wazima hata kushinda mama, wanashinda mama yako na umri.
Lakini kama mtu anachukiwa mpaka na watu wao, we ni nani akupende?
Hakuna, hawezi. Mi hata mtu akikuja kanisani aniambia ati hana familia wasikizana, namwambia enda kwanza usikizane na watu wenye ukuje church.
Mtu anawezaje chukiwa na watu wao alafu una expect akupende?
Anafaa kunishukuru mimi nilifanya sahi wanaongea.
Anafaa kukuchukia zaidi. Mtu anakuja anasema watu wao wamemchukia kabisa. Hata siku hawaongeleshani na babake mzazi.
Amewahi sema hivyo.
Imagine.
Wewe ni nani wewe?
Sahii wanaongea kwa juu yangu. Ni insist lazima hao watu waongee.
Shida ilikuwa ni nama wa kusema.
Si ujinga tu hizi ujinga.
But I think Pastor, anointing oil iko hapo, si ndio?
Yeah. Yeah.
That's great. I think taombewa. Mjue Mungu. Maybe hata anaweza kuja kwa kanisa yako.
Yeah.
Si ndio?
Nasikia wanasema sina kanisa.
Hiyo ati hauna kanisa? Haunanga?
Kanisa yangu si unajua vile ilifanya. Kuna mambo ilifanyika.
Na mbona hujaniambia bana?
Ikabomolewa. Sasa ndio
Tuweke kanisa na tujenge vibaya sana hapo.
aki tutajenga kanisa.
Frederick, unasikia? Pastor hana kanisa.
Ndio wanasema niko fake.
Ilibomolewa.
Ilibomolewa. Yeah.
Oh, wanasema oh ilibomolewa.
Mi kwa ilibomolewa na vitu zangu zikaibiwa. So ndio nasikia yeye hana kanisa ni fake. Me, I'm not a fake person. Please, my dear friend.
Oh, okay, you don't have a church.
Yeah.
May God make the way, man. Nafaa to mobilize my funds, hata afadhali tuombe kuwapea content. Tujenge kanisa kwanza. Si ndio?
Kweli.
Ama watu mnasemaje hapo kwa comment section? It is good we see the comment section ya moods. Wanasemaje?
Mkubwa, hebu confirm kama uko na socks.
Oh, socks.
Eh.
Naziona hapa. Hii.
Usivae hiyo, hiyo usivae.
Hizi tunachoma.
Ishawekwa ndani.
Unaona hizi zimeguzwa? Tunachoma mpaka na hizi ma chains.
We. Very bad.
Yeah. So
Yaani hiyo ni safari tena ya Champe, lakini Champe lazima atamjua Mungu.
watakuja kwa Mungu.
Itakuja.
Watakuja. Watadepend, wataokoka. Mungu atawasaidia. Mungu atawasaidia. Na hey, mimi unajua
Kuna maswali watu wananiambia niulize. Wananiuliza nikuulize Stella wa J ni nani?
najua umechoka lakini
Stella wa J ni nani? Unamjua?
unamjua?
So hata Officer Deno alikuwa anajaribu kuingizwa huko, eh? Ni ukweli? Officer Deno
Tulikuwa tunajaribu waingie pia.
aanze kuongea. Najua ndio maana nilishindwa. Mtume, pastor, nini? Ai.
Kila mtu ni mbaya. At least kungekuwa ma YouTuber ni wabaya ama ma pastors ni wabaya. Hey.
Kila mtu.
Kila mtu.
Wao ndio wazuri.
Watu wasisaidike.
Mwombee ajue Mungu bana. Hii ndio kazi tuliitiwa. Kujeni.
Aya.
Hata wewe master, wewe lazima nikutafute.
Kuje upige magoti.
Lazima tujuane. Mtu master.
Daga.
Na huyu Danga huyu.
Wataokoka.
Mpaka Danga lazima tumjue.
Naitwa Dan.
In the blood of Jesus.
Wataokoka.
The mighty name of Jesus.
There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Oh, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damu ya haleluya, Mwa Yesu Kristo imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalabani mwa Yesu, there is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema na nguvu, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naja kwako
naja kwako
nikiomba msamaha wa dhambi,
nikiomba msamaha wa dhambi, ukanioshe na ukanitakaze kwa damu yako Yesu.
ukanioshe na ukanitakaze kwa damu yako Yesu. Futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu,
Futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu,
uliandike kwa kitabu chako Yesu.
uliandike kwa kitabu chako Yesu.
Na kila mapepo ambaye huondoka ndani ya mtu na kwenda jangwani na kutaka kurudi kwa hiyo nyumba walitoka,
Na kila mapepo ambayo huondoka ndani ya mtu na kwenda jangwani na kutaka kurudi kwa hiyo nyumba walitoka, nimekataa, hawataniona Kwa jina la Yesu.
nimekataa, hawataniona kwa jina la Yesu. Kutoka siku ya leo nimeokoka na sitarudi nyuma Kwa jina la Yesu.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na sitarudi nyuma. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Nimeomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya huyu mtoto wako Bwana, ametoka kwa giza kuu na Jehova amekukubali. Yesu, tunakutukuza kwa sababu umekubali kumtoa kwa giza katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu amekubali kuokoka na tunajua kwamba hakuna wakati atarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Tunakemea kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu hata mbinguni ninajua kuna sherehe kwa sababu ya kufurahia, kwa sababu ya mmoja ambaye ametoka kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu huyu hakuna wakati watamuona, hizo vio zao hazitamuona katika jina la Yesu Kristo. Namfunika na damu ya Yesu Kristo, kule adui hawezi akamuona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa sababu ulikuja ili tukaweze kuwa na wokovu na tukaweze na kuwa na uzima kwa jina la Yesu Kristo. Namtenganisha na kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Na kutoka siku ya leo nimesema umemuokoa na ataendelea kukaa kwa wokovu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi shetani alikuwa amemfanyisha kazi gani, lakini kuanzia siku ya leo ataanza kufanyia Bwana Yesu kazi kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Bwana ninajua unaenda kumtumia ili akaweze kutoa wengine kwa kule kuzimu wakaweze kukujua vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu nampaka mafuta haya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nakuomba ukawemweke alama kule shetani aweze akamuona kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika na damu ya Yesu kule adui aweze akamuona kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen. Simama. Amen. Usirudi nyuma, ukae kwa Yesu, kwa sababu kwa Yesu kuna raha. Kwa shetani ni kilio, lakini kwa Yesu kuna nini? Kuna raha. In Jesus name.
Amen.
Tuombea mafans. Ama okay.
Tuombe mafans.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa ajabu. Naombea mafansi wote wa Senior Dave na wakabidhi mikononi mwako Jehova Jireh, ukazidi na kuwabariki na kuwainua. Kila mapepo ya kuletewa kuchanganyikiwa, tunasema shetani umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Mishale yote ambayo ilikuwa imetayarishwa kwa ajili ya watu wa Mungu ili wakose kusikia neno la Bwana, wakose kusaidia watu ambao wako na mashida. Shetani tunakuapisha kwamba umeshindwa. Wale walikuwa wameshikwa nyara, wale walikuwa wametekwa nyara, tunaomba Bwana wakaachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Na tuma moto wa madhabahu Ukachome kila ngome katika jina la Yesu Kristo. Wote walikuwa wametekwa, tunaomba wakawekwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu kuna wengine wanapitia katika mapito mazito. Bwana, tunakuomba ukaweze kuwabariki. Wengine ni wagonjwa, ukaende kuwabariki na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni watoto walikufa kama Prophetess Ann, tunamuinua mikononi mwako Bwana, wacha akapate justice katika jina la Yesu Kristo. Ukimkumbuka kumbuka wote ambao watoto wao walikufa Jehova Jireh, na wengine hawana justice katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu ya mayoutuber wote, na wakabidhi mikononi mwako, ukawabariki na ukawatende mema. Wachungaji wote Bwana, njama zote zilikuwa zinapangwa za kutuangusha, shetani tunakuapisha ya kwamba umeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Na kutoka siku ya leo hakuna hata mmoja wetu mtaona kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, hata wale walikuwa wanapanga njama ili wakaweze kuharibu injili, wacha Bwana ukawainue, wacha Bwana ukawageuze, geuza nafsi zao, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba huwezi ukafurahishwa na kifo cha mwenye dhambi. Wageuze Bwana, wakatoke kwa giza ukaweke kwa nuru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu utazidi kutubariki na hata kutuinua. Na kabidhi sini ya mikononi mwako na hata jamii yake Bwana, ukabariki ukawainue. Mipango yote ilikuwa inapangwa ya kuangusha Senior, tunaikemea, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Huyu Bwana ulimweka hapa kukiwa na kusudi, na hakuna hata mmoja ataweza kumumaliza katika jina la Yesu Kristo. Bariki wafanyikazi wote wote Bwana, endelea kuwainua wakienda kufanya kazi mahali hapa, wacha Bwana ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa DCA Freddy, tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukazidi kumpa ujasiri ambao ulikuwa unampatia katika jina la Yesu Kristo. Akiendelea kufanya kazi hii, wacha Bwana ukamuinue, bariki familia yake, watende mema Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakumbuka Pastor J, endelea kumbariki na familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Apostle Joshua, ukamtie nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utaendelea kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu, tunakuinua kwa sababu utazidi kwenda kututenda mema. Hata wale vijana wametoroka mahala hapa, tunajua unaenda kuwarejesha katika jina la Yesu Kristo. Wote wametekwa na adui, tunaomba akawekwe free.